Itabadili matokeo. Nafsi yangu iliendekeza wivu binafsi.
Na hii tutakuwa hujamtendea haki marehemu. Marehemu sisi wote tunajua hapa wakati wa uhai wake alishawahi kutamka sio chini ya mara moja mara mbili kwamba siku akiamua kufa, unaona bana, siku akiondoka mwenye dunia hii, familia yake isije kahusika hata kwa chochote, kwa mazishi wala kwa mwili wake wala kwa nini. Wewe unakuwaje unawapa mamlaka hapo?
Sikiliza.
Hey, wewe bana wewe.
Sikiliza MoBiMbA.
Nafsi, nafsi yangu, nafsi, nafsi yangu, nafsi, nafsi yangu inanisumbua. Nafsi, nafsi yangu, nafsi, nafsi yangu, nafsi, nafsi yangu inanisumbua.
Kutokana na pande zote mbili kuridhia kutalikiana na mgawanyo wa mali ambazo mlizichuma pamoja kama ilivyoainishwa katika jalada lenu, mahakama kwa kuzingatia vigezo vyote vya mali za Bwana Josephat Mchele na Bi Grace.
Samahani Mheshimiwa Hakimu, mimi sijaelewa vizuri kuhusu swala hili. Naweza kupata ufafanuzi hapo kidogo, Mheshimiwa mtukufu hakimu? Kuelewi kabisa mtukufu, samahani sana.
Ujue mzee, nina shughuli nyingi za kufanya na taarifa hizi umezipata siku 3 kabla ya talaka yako. Umemwandikia Bi Grace miezi 2 iliyopita. Umekuwa ukituhimiza kukamilisha hili mara kwa mara. Sasa unapohitaji tena maelezo unakuwa unatupotezea muda.
Mheshimiwa Hakimu, naiomba mahakama yako tukufu iamue jambo hili, maana tumevutana muda mrefu sana mpaka kufikia hapa. Mimi na wanangu tumeridhia jambo hili. Tunachosubiri ni uamuzi wa mahakama yako tukufu.
Mama Steve, mke wangu, mimi kweli nilishawahi kukuandikia talaka kweli mke wangu? Ama kweli dunia adaa, walimwengu shujaa. Yaani wewe na watoto mmekuwa mnanila kisogo jamani. Kweli
Mzee Mchele, hii hapa sio sahihi yako. Hii hapa. Hii sahihi ya nani? Sio sahihi yako.
ni yenyewe kabisa Mheshimiwa Hakimu.
Hii sahihi ni yako, sio yako.
Ni ya kwangu kabisa Mheshimiwa Hakimu, ila nisichokumbuka ni kwamba mimi sijawahi kusaini karatasi nyaraka muhimu kama hii. Jamani.
Kwa vielelezo hivyo, mahakama hii tukufu inaamua kwamba nyumba, hospitali pamoja na nusu ya mashamba yenu yatakuwa chini ya watoto wako watatu pamoja na Bi Grace kuanzia sasa, na nusu ya shamba pamoja na nyumba mlioanzia maisha vitakuwa chini yako. Agizo hili linaanza kazi sasa na mahakama itasimamia ubadilishwaji wa hati hizo kesho.
Sawa. Sawa tu mtukufu hakimu. Mimi samani sipingani kabisa na hukumu yako ya mahakama yako tukufu, sipingani nayo. Ila nachotaka niulize, na mimi naomba niseme kidogo tu na familia yangu mbele yako hakimu. Ni kweli kabisa kupitia hii talaka na hapa kabisa, Mama Steven, wewe sio mke wangu. Wewe sio mke wangu kweli na hapa. Alafu niwaambie Steven na watoto wangu wote watatu, kuanzia sasa natamka kwamba hapa duniani na ahera mimi sikuwahi kuzaa. Sikuzaa, na msishiriki hata kwenye mazishi yangu hata siku moja, na msijaribu kugusa mwili wangu hata kidogo. Na hapa simeamua, mmesikia raha? Simesikia raha? Mmesikia raha? Najua kweli nilikuwa natafutia familia yangu, lakini sikutegemea kama nitaweza kudhulumiwa, maana hii nadhulumiwa, naibiwa. Mmefurahi sasa, si ndio? Nakwenda na nimemaliza.
Lakini kutakuwa kuna jambo nyuma. Kwa maana Mama Steve mimi namfahamu vizuri sana. Sio vitendo kama hivi. Yeye ni mtu wa kanisani na nyumbani tu. Kwa nini avuruge jambo kiasi hiki?
Sasa wewe nikwambie, usije ukamwamini mtu ndugu yangu. Anaweza kageuka muda wowote akabadilika. Unaelewa? Anaweza kabadilika paka wewe mwenyewe ukasema ehehehe, ni hatari. Mimi mwenyewe ndugu yangu nilimwamini huyu na ni waziri wa nani, nikamkopesha kahera. Kasharudisha paka leo. Waziri wa Uganda huko. Miundombinu ya ardhi na nini sijui wanasema. Alisharudisha. Kimya. Kautajiri kote sina.
Lakini mnafahamu, hata mimi nashindwa kuelewa, kwani shida ilikuwa ni nini? Kama shida ni utajiri, mimi mbona familia yangu naipa pesa kutoka hospitalini kwangu shilingi 200,000 kila wiki kwa ajili ya matumizi nyumbani.
Baba, hivi hakuna uwezekano kabisa wa kukata rufaa kesi ikapitiwa upya na ikatolewa maamuzi mengine tofauti?
Edi, inawezekana, lakini hofu yangu yasije yakaibuka mambo mengine makubwa zaidi. Kama waliweza kugushi sahihi yangu na wakapata alama zangu za vidole, mimi naogopa yasije kuibuka mengine makubwa zaidi, kwa sababu sijui wamejipangaje.
Sasa hapo hapo sasa nikwambie, hivi mnajua Steve ndio atakuwa ni mratibu mkubwa sana wa mambo wa jambo hili. Mnaamini mwamini? Unakumbuka siku ile pale grocery ulivyolewa ukazidiwa kabisa? Unakumbuka ile siku nakupiga moja na unanipiga moja moja moja, unakumbuka? Sasa ile siku baada ya kuwa umezidiwa, mimi nilimuona Steve anatoka grocery. Nikasema huyu anatoka grocery. Siku hizi anatumia ka kinywaji.
Sasa naanza kupata picha. Hivi mnakumbuka kuna siku niliwaambiaga kwamba mwanangu mwenyewe niliyezaa ameniahidi kwamba nitaishi maisha ya shida sana kupitia elimu ambayo nimemsomesha mimi mwenyewe. Isije kuwa sasa ndio kaanza utekelezaji wake.
Baba Steve, hivi kwa nini usikate rufaa?
Hapana. Wacha tu watumie.
Unajua mpangaji ni Mungu na ndiye mtoaji wa riziki zote. Mimi najua ndugu zangu ni nyinyi, na ninasema wasisubutu kunizika hata siku moja.
Lakini ile ni familia yako mjomba, familia yako ile. Na hako unakosema ni karana. Imetokea ukaenda mbinguni leo. Fika mbinguni utaulizwa, nani ameipa laana hii familia? Tunakutaja ni huyo. Pale pale na malaika wanaga wajezi kabisa. Una banzi, una banzi, ngwara unageuzwa chini, ukizimishwa chini, umezimiwa tupa motoni, sisi tunakuangalia tu, hatuna la kufanya sisi.
MoBimba, wewe ndio ndugu yangu na mama Edi na Edi, sina ndugu mwingine.
Baba Steve. Mobimba unakuwaje mani?
Simu yangu wewe. Simu ya gharama hii.
Acha mambo ya simu, mshike mgonjwa.
Mwinue nani?
Ngoja.
MoBimba tumsaidie, mwinue mguu. Mwinue.
Mani.
Subiri, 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 subiri. Sogeza.
Unamuumiza sasa MoBimba.
Mama sogea huku, mama sogea huku.
Kosa ubebe umekalia. Unamuumiza MoBimba.
Mama sogea huku.
Unamuumiza MoBimba. Wewe unakosa ubebe.
Mama shika kiuno, shika kiuno, mama shika kiuno hapo.
Baba Steve,
Baba sote bwe. Au ngoja kwa, ngoja subiri kidogo.
Mama shika kiuno.
Ngoja nani au ngoja nikimbilie taxi. Nilete gari taxi au peke peke.
Chukua bajaji.
Bajaji.
umekuwaje?
Nani ngoja fanya lete 2000 hapo. Kama na 2000.
Mwambie alete, tutamlipa huku huku.
Baba Steve. Baba Steve. Unajisikiaje kwa sasa?
Umefikaje? Iko wapi?
Pumzika kwanza baba. Kila kitu utakumbuka tu.
Umeniambiaje kwenye simu?
Nimekueleza kwamba mzee ameletwa hapo hospitalini, tunamhudumia, anaumwa.
Nimesema hivi, utaratibu umebadilika. Kwa hivyo mzee anatakiwa aondoke hapa.
Sisi tunalielewa hilo na hata taarifa tunazo za utaratibu kubadilika, lakini kumbuka amekuja hapa kama mgonjwa na sisi wajibu wetu ni kumhudumia kama wagonjwa wengine na si vinginevyo.
Nimesema hivi, awe analipa asilipe, sitaki kumuona hapa. Utaratibu umeshabadilika.
Steve, hii haiwezekani, na hii sio taratibu yangu ya kazi. Huyu mzee kumbuka, ndiye mwasisi wa hospitali hii. La lengo lake lilikuwa ni zuri kabisa kwamba hajenge hospitali kubwa. Hospitali akishaijenga ahudumie jamii iliyomzunguka. Sifa hii inakwenda kwa familia yake pamoja na ukiwemo. Leo nataka tumuondoe katika fedhea ya namna hii, si jambo zuri hata kidogo.
Nisikilize. Sitaki kumuona mzee hapa. Utaratibu ulikwisha badilika. Naomba atoke. Wewe mwasibu. Ndio. Na mfanyakazi anadai pesa hapa? Unataka kazi, hutaki kazi?
Kwa taratibu hizi bora mimi niache kazi. Steve.
Na wewe? Mimi bado nipo. Bado upo? Nakupa dakika 2 ule mzee aondoke hapa. Sawa bosi. Sawa? Sawa.
Steve. Edi. Steve.
Ndio ni Steve.
Baba, mimi naamini kama ukitulia tu vizuri na ukaacha kujipa msongo wa mawazo, unaweza kusimama na ukawa zaidi ya ulivyokuwa awali.
Edi mwanangu, mwili wangu una nguvu mno, ila nafsi yangu ndo dhaifu. Roho yangu inauma kiasi cha kuchoka kabisa, na hata ufahamu wangu umeshindwa kabisa kupambanua mambo.
Nafasi bado nayo, usikate tamaa, maana Mungu aliyekuumba yeye anajua kazi yake na analijua kusudi la kufanya uyapitie haya. Naamini kuna mpango mzuri wa Mungu baada ya kupita katika hili.
Sikiliza Edi, huu sio mpango wa Mungu, na nakwambia mwanangu, usijaribu kumwamini mwanadamu yoyote unayemuona hapa duniani. Jiamini wewe na roho yako, kwa sababu binadamu hubadilika Edi, na hata mema yote na mazuri yokwisha kuwatendea huwa wanayasahau.
Baba, ungetulia, hali yako bado haijawa timamu.
Usijali Edi mwanangu, ni moja kati ya mazoezi. Nitapita pia shambani kuweka mipaka ya shamba langu upya, ila nitawaombea kwa Mungu awape maisha marefu yenye baraka na mafanikio na furaha mwanangu.
Basi baba, na mimi nitakuombea furaha na amani yako irejee.
Asante.
Halo afande. Hapa ni Kishiri Milimani, kuna tukio kubwa la kutisha. Kuna mtu mzima amejinyonga. Nadhani ni kipindi kifupi kilichopita na kuna watu wengi kweli. Sasa hivi sawa sawa. Ndugu wananzengo, tumekutana hapa ili kuweza kukabiliana na tatizo lililotupata leo. Kwa kweli tatizo lililotokea leo si tatizo la kawaida, lakini naamini kwa baraka za Mungu na kwa hekima zetu tutaweza kulimaliza kwa amani. Kwa bahati mbaya, kuna swala la pili ambalo limeleta sintofahamu, lakini nalo pia naamini kabisa tutafanikiwa na kulimaliza hilo pia. Lakini kama wanavyosema Waswahili kwamba penye wengi hapaharibiki neno, mimi naamini sisi tutalimaliza hili bila wasiwasi yoyote. Hebu samahani kidogo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuomba jambo moja tu.
Ndio.
Mzee akizikwa na hii familia itakuwa ni aibu sana kwetu. Naomba ubadilishe matokeo alafu sisi. Sawa. Hapo ni kidogo lakini naweza tutazungumza.
Sikupe wasiwasi kabisa. Mimi haya mambo nayaweza, yaani hata futiboli mimi naweza kubadili ikawa kama pool table. Wewe usio na wasiwasi. Mimi nitamaliza kwa wewe. Haya. Nasikia wananchi, nzengo yetu imeisha kabidhiwa mamlaka na polisi ya kuendelea na shughuli za mazishi ya marehemu. Na jambo la msingi, tumeamua kuikabidhi familia ya Mzee Mchele ambayo kwa sasa iko chini ya Bi Grace. Kwa hiyo shughuli zote za mazishi, za maziko zitafanyika hapo na si mahali pengine popote. Nadhani tunaelewana.
Mwenyekiti, unakosea. Nikwambie, na hii tutakuwa hujamtendea haki marehemu. Marehemu sisi wote tunajua hapa wakati wa uhai wake alishawahi kutamka sio chini ya mara moja mara mbili kwamba siku akiamua kufa, unaona bana, siku akiondoka mwenye dunia hii, familia yake isije kahusika hata kwa chochote, kwa mazishi wala kwa mwili wake wala kwa nini. Wewe unakuwaje unawapa mamlaka hapo? Wewe bana wewe.
Sikiliza MoBimba, maneno hayo unayoyasema mimi nimeyasikia, lakini tatizo lako wewe MoBimba, una maswali tata kila wakati. Kwanza jina lako lenyewe ni tata, hilo swala tushalishughulikia, tumelifikisha kule idara ya uhamiaji. Na hata hivi tunajua hapa unajiita MoBimba, jina halisi ni MoBimba. Sasa hatuwezi kufuata maneno yako tu, lazima uchukue ukweli ulipo. Na mimi baada ya kuwa nimeyasikia, mimi na kamati yangu tumekaa na kuyajadili na kuyatafiti kwa kina, tukagundua kumbe haya maneno mlikuwa mnayazungumza huko kwenye kilabu cha pombe za kienyeji kwa Mama Boke. Na wewe lazima utambue kwamba wosia hata siku moja hauwezi kuwa wa maneno. Wosia ni wa maandishi na wenye uhakika wa ushahidi, tena wa maandishi. Lakini sio mtu akilewa akisema kitu na wewe unakuja umelewa unasema hicho hicho. Mimi nafikiria sio jambo la hekima. Kwa hiyo MoBimba, mimi kama nilivyosema, mimi kama serikali tumefuatilia kwa makini sana na tukathibitisha sisi wenyewe kwamba yale maneno alikuwa anayazungumza akiwa amelewa. Kwa hiyo yale maneno ilikuwa ni matamshi ya pombe.
Moyoni, lakini haitabadili matokeo. Nafsi yangu iliendekeza wivu binafsi, hasira, hata sikumpa yeye nafasi ya kuwa bora.